Hatua, hatua, hatua. Ukipata sponsor umepiga hatua, hatua, hatua.
Familia zetu haziko hivyo. Hapa wewe ndo panakufaa, sio nyumbani kwangu.
Sio hivyo mume wangu, sio hivyo, naomba nisamehe.
Unasemaje? Nikusamee wewe? Yaani mimi nilijua ni mama mtu mzima, mama mwenye hekima zake, eh? Kumbe wewe ni mama wa hovyo kabisa.
Wewe kuwa na adabu kama ulivyokuwa unakuja mwanzo na adabu. Adabu ile ile ndio naitaka. Mimi ni mama mkwe wako, hebo.
Unazungumzia adabu? Eh? Yaani wewe mama unazungumzia adabu? Unazungumzia adabu wakati umeniuzia mbuzi kwa gunia? Yaani umenipa mtoto wako yuko wazi kabisa.
Mama amenikuta sio bikra.
Nini? Unasemaje?
Shenzi kabisa. Eh? We mama huna akili hata kidogo. Kwa unajifanya kama unanizungusha zungusha ni kama hujui kitu chochote, si ndio? Eh? Yaani unajifanya hujui kitu chochote kinachoendelea. Hivi unajua ni gharama ngapi ambazo mimi nimezipoteza? Unajua ni muda gani ambao mimi nimeupoteza? Eh? Alafu unafanya shughuli, unaniuzia mbuzi kwenye gunia ili upate vitenge, upate na vyombo vyombo kwa ajili ya shughuli. Kwani nataka nikuulize kitu kimoja wewe mama. Sikuna hii michezo huwa mnachezaga chezaga sijui vikoba, sijui hizi kausha damu, sijui mtu kashika tupi mkononi. Si ungecheza? Ungecheza ili uende ukanunue vyombo kuliko kuja kunidanganya mimi, halafu unaniambia kabisa baba hiyo milioni 1.5 ongeza ifike milioni 2. Au sio wewe? Sasa hivi haya imekushuka. Mnanikabidhi mtoto yuko wazi. Nakutana na vitu viko wazi kabisa, pakubwa. Eh? Hivi unahisi kwenye familia yetu sisi mila zetu ni ziko hivyo? Mimi tangu niko kijana sikuwahi kutumika na mwanamke wa aina yoyote. Na ndio maana nilitaka nipate na mimi mwanamke ambaye hajatumika. Unaniletea mtoto yuko wazi. Hakuna kitu. Labda nikupe taarifa moja. Hili swala ni kama ningekuwa nimelifanya jana usiku. Kama ningekuwa nimegusa usiku, basi usiku wa manane ungeniona niko hapa. Nisingekubali hata mara moja. Eh? Unajua ndio maana nilikuwa najiuliza, eh? Huyu binti. Yaani najiuliza huyu mtoto ni ana minyoo au anawashwa mwilini au inakuwaje? Kwa sababu mtu mara kanishika kifua, mara kanishika kiuno, mara huyu ni bikra wa karne ipi? Huyu ni bikra wote, kuna bikra anahangaika hangaika mara kanishika hapa, mara kanishika hapa, huyu ni bikra huyu. Eh? Unajua siku moja wakati tupo katika kikao, kuna kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana. Na leo ndo nimeweza kukipatia majibu yake. Umemwona huyu binti huyu? Huyu binti. Nilimwangalia kifua chake nikaona maziwa yake ni kama vitabu. Ana maziwa makubwa huyu mtoto, asikwambie mtu. Eh? Lakini nikaona labda nyinyi ni watu wazima, mmekaa, mmezungumza, labda kuna vitu mmejihakikishia, ngoja na mimi niende kajihakikishie ndani. Nakuta mambo yako wazi. Lakini ndio maana hilo swala nimeligusa leo asubuhi, ndio maana unaona sasa hivi niko hapa. Na wewe mama, wewe nahisi hata wewe ni wa hivyo hivyo wewe.
Matusi haya.
Matusi gani?
Matusi haya.
Tena naomba nikwambie kitu kimoja. Nimemleta huyu hapa. Hapo unavyomuona hajavaa kitu. Sidiria, nguo ya ndani vyote nimeviacha nyumbani. Ni halali yangu. Sitaki kumuona anarudi tena nyumbani kwangu kufuata hata kanda mbili. Vile vyombo mlivyotunzana, vitenge sijui vile vile mlikuwa ni vyote vile ni halali yangu, naenda kujilipa fidia zangu kwa kitu kikubwa ambacho mmeweza kunizalilisha. Mmetumika wote.
Mama nisamehe.
Umefanya nini?
Mama naomba nisamehe. Mimi mama, hata sijui imekuwa.
Unasemaje? Unasemaje? Wewe. Mshenzi wewe. Wewe.
Mama mimi sijui.
Pumbavu.
Mama naomba nisamehe.
Mshenzi wewe. Mshenzi wewe. Unisamehe kitu gani? Umenisamehe kitu gani? Umenisamehe wewe. Wewe. Umenivua nguo. Umenivua nguo. Umenivua nguo. Umenivua. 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 Umefurahi. Umenivua mimi nguo. Wewe. Wewe.
Kitendo ulichomfanyia madam, hata ningekuwa ni mimi nisingeweza.
Yaani mimi siamini macho yangu kama vitu hivi vinaweza vikatendeka.
Wewe na Salma ndio wenye makosa. Madam hawezi kukusamehe.
Yaani kumbe Salma ametumwa na madam aje aniambie kama madam mimi ananipenda. Alafu ni yeye pia kamgeuka madam.
Hata vile vitu vya ndani madam ndo alimpa pesa akanunua vile vitu.
Hadi furniture za ndani, nguo ambazo tunazivaa, zote hizo ananunua madam.
Kila kitu.
Sema. Hivi madam mtanielewa kweli? Basi jaribu basi kuongea naye japo kidogo. Eh? Mimi nahitaji msamaha wake sana. Mimi nishaelewa wapi nimekosea, eh? Naomba hata msamaha ili madam anielewe tu sawa. Naomba tafadhali nifanyie tu. Tafadhali nakuomba.
Nimeisha kwambia hilo haliwezekani.
Usifanye. Yaani
Nyanyuka, ondoka.